Akifungua mafunzo ya siku 2 kupitia mradi wa ushirikishwaji wa watu wenye ulemavu kwa vyombo vya habari, Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais Mheshimiwa Saada Mkuya Salum amesema hatua hiyo inatokana na kuwa sheria hiyo ni ya muda mrefu, hivyo mapungufu yanayojitokeza katika kuwahudumia na kuwawezesha watu wenye ulemavu yanaandamana na vikwazo. Amesema licha ya serikali kuweka mikakati ya kuwawezesha watu wenye ulemavu ikiwemo kuweka mwongozo wa miundombinu rafiki ya majengo ya umma, bado kuna baadhi ya taasisi za serikali na binafsi hazijazingatia mwongozo huo, jambo ambalo husababisha usumbufu na kupelekea kukosa baadhi ya haki zao.
Tunataka kwenda kubadilisha baadhi ya mambo, wakati umekwenda na kuna issues ambazo tayari zimeshapitwa na wakati, ama kuna issues ambazo bado hatujazingatia vizuri. Lakini kikubwa nachotaka kusisitiza vile vile tuna mwongozo wa miundombinu ya watu wenye ulemavu. Baada ya kupata mafunzo haya, kwa kiasi gani mnaweza mkafanya utafiti mwongozo huu umetekelezwa?
Akiwasilisha mada katika mafunzo hayo, mwezeshaji kutoka Shirikisho la Jumuiya za Watu wenye Ulemavu Zanzibar, SHIJUWAZA, Juma Salim Ali, amewaomba wanahabari kuibua matatizo zaidi yanayowakabili watu wenye ulemavu kwa kuzingatia maadili, yakiwemo kutumia lugha na majina yanayofaa ili kuepuka unyanyapaa dhidi yao.
Wanahitaji kuheshimiwa na kuthaminiwa kama watu wengine. Ukimthamini mtu A, ukimheshimu mtu B, basi na yeye mwenye ulemavu na atakuwa pia na yeye mheshimu.
Nao washiriki wa mafunzo hayo kutoka vyombo mbalimbali vya habari wameziomba taasisi zenye jukumu la kutetea haki za watu wenye ulemavu kufanya kazi kwa malengo badala kuzifanya taasisi hizo kama vyanzo vya mapato. Mafunzo hayo ya siku 2 yameandaliwa na shirika la Internews, yana lengo la kuwajengea uwezo waandishi wa habari jinsi ya kuandika habari za watu wenye ulemavu kwa usahihi. Jamila Thabit, ZBC.